Mtazamaji wa Global TV, nipo hapa katika kijiji cha Makumbusho. Tumekuja kumuona na kumpongeza kijana wetu Abdurrahmani Mohamed Mpakanjia. Wengi wetu tulikuwa tunamfahamu vizuri tu Mohamed Mpakanjia, alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa nchini Tanzania. Lakini pia Abdurrahman ni mtoto wa marehemu Amina Chifupa wa Mpakanjia. Amina Chifupa alikuwa ni mbunge wa UVCCM na alifariki Juni 26. Na hapa mmeona nimeegemea gari aina ya Prado. Gari hili alikuwa akilitumia marehemu Amina Chifupa wa Mpakanjia mwaka 2005 mpaka 2006. Kipindi hicho wakati akiwa mbunge wa UVCCM, gari hili alikuwa analitumia katika matembezi yake mbalimbali. Lakini gari hili kwa muda huo toka mama yake amefariki, takriban ni miaka 17 tokea mama yake na Abdurrahmani marehemu Amina Chifupa kufariki, lakini ni takriban miaka 16 baba yake na Abdurrahmani ambaye anaitwa Mohamed Mpakanjia naye kufariki. Lakini leo tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza na mtoto wao kwa mara nyingine tena. Leo amegraduate katika chuo cha diplomasia. Atatueleza katika awamu gani na nini tutarajie kutoka kwake. Lakini niwakumbushe tu kijana huyu ni anapenda sana siasa na ana baadhi ya vyeo amevitumikia katika Chama cha Mapinduzi CCM. Alishawahi kuwa mweka hazina na sasa hivi atatuambia ana nafasi gani katika Chama cha Mapinduzi. Amefuata nyayo za marehemu mama yake Amina Chifupa wa Mpakanjia na amesomea chuo cha diplomasia pale Kurasini. Tunaye huyu hapa Abdurrahmani Mohamed Mpakanjia.
Kwa jina naitwa Abdurrahman Mohamed Mpakanjia, ni mtoto wa marehemu Amina Chifupa, lakini pia na Mohamed Mpakanjia. Leo siku ya Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 12 2024, ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuhitimu mahafali yangu ya stashahada, yani degree, bachelor degree katika kozi ya International Relations and Diplomacy, yani mahusiano ya kimataifa na diplomasia. Lakini vile vile ni kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi, ni mjumbe wa mkutano mkuu mkoa wa chama. Yeah.
Sawa. Leo umesema umegraduate degree. Labda tutarajie nini sasa kutokea kwako kupitia ulichokisomea?
Kwa sasa hivi ningesema tu Watanzania wategemee matunda ya kile ambacho wazazi wangu, walezi wangu wamekiwekeza, niweze kupata maarifa ambayo yatakuja kuwa msaada kwa jamii na taifa kwa ujumla. Naam.
Sasa hivi Abdurrahman una miaka mingapi?
Sasa hivi na umri wa miaka 23.
Miaka 23. Na wengi wao wanakuwa na wasiwasi sana kwenye harakati zako hasa kwenye siasa. Unahisi ni kwa nini?
Sijajua ni kwa sababu gani, lakini mimi kama mimi sina mashaka na ninachokifanya, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na kitu ambacho kipo damuni. Ni kitu ambacho ninajivunia kwa sababu wazazi wangu walikuwa kabla yangu walifanya hicho kitu, kuanzia mzee Chifupa ashakuwa ni katibu mkoa wa chama, mama yangu ashakuwa ni mbunge. Kwa hiyo ni kitu ambacho nahisi kipo ndani ya familia. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nakiendeleza tu na Mungu amejalia kipawa, basi namshukuru alhamdulillah.
Confidence hii ulionayo ya kuweza kuwa mwanasiasa na kushawishi na kuongea mbele ya majukwaa umeitoa wapi?
Nahisi nilitoa kwa babu yangu, japokuwa mama alikuwa kiongozi lakini sikupata muda mwingi wa kukaa naye. Babu yangu ndiye aliyemtengeneza mama yangu, lakini pia babu yangu ndiye alikuwa anapigania na mimi kunitengeneza nije kufikia level aliyofikia mama. Kwa hiyo kwa mpaka hapa nilipo namshukuru sana mzee Chifupa, amenisaidia sana.
Wakati babu anafariki ulikuwa na umri gani?
Wakati babu anafariki nilikuwa na umri wa miaka 15. Naam.
Unakumbuka alikuambia nini kuhusiana na mama yako na alikuambia nini kuhusiana na siasa?
Ni vitu vile vile tu ambavyo kila siku navisikia kwa watu kwamba mama yako alikuwa mtu mwema, alikuwa mtu wa kupigania vijana, alikuwa against na madawa ya kulevya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama mtoto inabidi ujivunie na inabidi uendeleze juhudi ambazo mama yako alikuwa anazifanya. Naam.
Na wakati anakutengeneza kuwa, yani kuja kuwa mwanasiasa ambao sasa hivi wewe ni mwanasiasa, unakumbuka ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 14, 13 na kuendelea. Kama sasa hivi tunavyoona kuna chipukizi wa CCM hawa, kuna mtoto wake Shetta ni mwenyekiti wa chipukizi. Kwa hiyo nilielewa katika miko hiyo hapo. Naam.
Kwa hiyo ulikuwa na yeye unaenda naye kwenye mikutano?
Ndio.
Mikutano mingi ambayo ilikuwa inahusisha na chama, basi alikuwa ananichukua ili nijifunze. Lakini kama ninavyosema kila siku, ilikuwa ikifika saa 2 kamili lazima kwenye taifa habari, hata kama unafanya homework unafanya nini, utaitwa sebuleni uje kuangalia dunia inavyoenda. Naam.
Utakumbuka nini labda kupitia babu alichokuwa akikusisitiza na unaahidi nini kwamba hutomuangusha?
Uzalendo, babu yangu alikuwa anapenda sana nchi yake. Kwa hiyo hicho ndio ambacho najivunia kutoka kwake, na hicho ambacho ndio najitahidi kukiendeleza, kuwa mzalendo, kuipigania nchi, kuhakikisha kila wananchi na kila mwanajamii anapata kula keki ya taifa. Naam.
Kuna muda unahisi upweke?
Hiyo ni lazima kwa kila binadamu ambaye amepoteza, wanasema mpendwa wake, upweke haukosekani. Lakini Mwenyezi Mungu anatutia nguvu. Katika Qur'an, ndio maana nimeweka hichi kipande cha Qur'an kinasema kwa Kiingereza, Allah does not burden a soul beyond that it can bear. Hii ipo katika Suratul Baqara aya 286 kwamba Mwenyezi Mungu haipi nafsi mzigo zaidi ambayo inaweza kustahimili. Ukiona Mwenyezi Mungu amekupa upofu, basi anajua kabisa nafsi yako inaweza kustahimili, na ndio moja ya sababu ambayo itakufanya wewe kuja kwa great, kwa kizungu nasema, kuja kwa mkubwa na kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo ndio maana ni aya ambayo naipenda sana kwenye Qur'an, ndio ambayo nimeiandika. Kwa hiyo naamini vyote hivi vinavyonitokea Mwenyezi Mungu aliona huyu anaweza kuvihimili na kuvishinda, na ndio vitavyomjenga. Kwa hiyo namshukuru, alhamdulillah.
Mara nyingi ukuwaga unasikia upweke, uwaga unafanya nini mbali na kusoma Qur'ani, uwaga unafanya nini kitu kingine? Maana mara nyingi naonaga kwenye status yako unapenda kumposti sana mama yako.
Ndio hivyo, huwa nikisema mpweke huwa namuombea na huwa nakumposti tu basi. Mara nyingi ndio hivyo tu. Maana hamna jambo jingine unaweza kulifanya likakupa faraja zaidi ya hivyo vitu viwili. Naam.
Na hivi juzi juzi niliona umeposti picha ukiwa status ulienda Lupembe.
Ndio. Naenda kumtembea kaburi la mama, ndio. Naam.
Uwaga nani alikupelekaga kwa mara ya kwanza? Maana alifariki ukiwa mdogo.
Alifariki nikiwa mdogo, lakini nakumbuka kila kitu. Nakumbuka tulienda na babu, lakini baada hapo babu alikuwa na nasema mwenendo au tabia au habit ya kila mwezi wa Disemba kwenda mjini Njombe. Naam.
Kwa hiyo na wakati uko mkubwa hivi nani alikukumbusha kwenda au unakumbukaga tu mwenyewe kwenda?
Wapo ndugu, jamaa na marafiki. Kila mtu kwa nafasi yake.
Lakini mara nyingi nakuonaga unaenda mwenyewe.
Ndio.
Waga kitu gani kina kushtua mpaka na kuonaga tu inatokea tu ghafla naona umepaki gari, umepiga picha kwenye kaburi la marehemu Amina Chifupa?
Ni upendo tu wa mama na mtoto na mtoto kwa mama. Yaani nisema tu ni sababu ya umbali, lakini kwa mfano baba yangu amezikwa Kisutu, kila Alhamisi huwa naenda pale. Kama jana nilikuwa pale. Kwa hiyo kutokana na mama amezikwa kidogo mbali mkoani Njombe, kwa hiyo kienda popata likizo au muda basi huwa nafika. Naam.
Sawa. Rahmani, leo kwa mara ya kwanza nimewaonyesha Watanzania gari alilokuwa akilitumia marehemu Amina Chifupa Mpakanjia wakati akiwa mbunge wa UVCCM na katika harakati zake za kawaida. Kuna siku ulishawahi kulizungumza hili, labda pengine kwa ambaye anaangalia Global TV leo hii akuiona ile interview, ili gari nani alikutunzia mpaka kukukabidhi?
Sio gari tu, gari ndio kitu ambacho labda Watanzania wanaweza kukiona, lakini Mzee Chifupa alikuwa ni mmoja ya mtu mwaminifu sana, mzalendo sana, mtu mwenye kupenda familia yake na nchi yake. Kuna vitu vingi vya mama sana ambavyo amenihifadhia nimevikuta, ikiwemo na gari. Gari tu ndio wananchi ambao wanaweza kuliona sababu labda anatembea nao mara moja moja, lakini kuna vitu vingi sana vya mama, kuanzia passport zake, vitabu vyake vya shule, sijui ID yake ya parliament ya bungeni. Ni vitu vingi sana nilichukua aliweza kuvihifadhi. Kwa hiyo mimi nao pia deni kubwa kuhakikisha naendelea kuvihifadhi, sio vya mama tu, hadi vya kwangu mwenyewe, mradi watoto wangu watakapokuja kuviona basi wawe proud kama mimi nilivyokuwa proud na mama yangu.
Wewe ni mwanasiasa ambaye unaipenda sana siasa na tena ni kada mzuri sana wa Chama cha Mapinduzi. Na nchi yetu ya Tanzania inaongozwa na mama ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Unatamani kumwambia nini Mheshimiwa Rais?
Mimi tu natamani kwamba aendelee kuchapa kazi kama anavyoendelea, asisikize maneno ya watu, kwa sababu watu wapo kwa ajili ya kukutoa katika msimamo wako, wapo kwa ajili ya kukutoa katika shughuli zako unazozifanya ambazo zinatija kwenye nchi.
Mimi nadiriki kusema na wazi kabisa kwamba hakuna serikali ambayo imekuwa inawekeza katika vijana kama serikali ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeona vijana wengi wameingia katika nafasi nyingi za uongozi. Hii ni azma kubwa ambayo mama anaonyesha upendo na mapenzi ambayo anayo kwa vijana, kwa sababu vijana sisi ndio taifa la kesho. Kwa hiyo mama yetu anatupigania sana kuhakikisha kwamba tunashika nafasi zote zile za kufanya maamuzi katika nchi hii. Naam.
Swali la mwisho, juzi nilikuona umepiga picha na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kule ilikuwa Msoga eh?
Haya, ndio.
Labda pengine hiyo ilikuwa moja kati ya ndoto yako, ulikuwa unaniambia kila siku unatamani kukutana naye sura kwa sura. Nani alikuunganisha na ulipofika ulimwambia nini?
Kuna baadhi ya viongozi wa chama nilikutana nao, niliwaambia nataka kukutana na babu Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Bahati nzuri akanipa namba yake, kwa hiyo nilimtafuta tu mwenyewe mzee wangu, nilivyojitambulisha alinipokea kwa mikono miwili na akaniita na nikaitikia wito na nikafika nikaonana naye. Jambo ambalo linanipa amani na furaha ya moyo kwamba kuna hadi Mheshimiwa Rais mstaafu ananitambua, na pale nilipomuomba kumuona alinikubalia. Kwa hiyo ni jambo ambalo najivunia. Sio kila mtu anapata bahati hiyo. Kwa hiyo ni unaona jinsi gani naona mama yangu alipigana kwenye serikali yake na kuacha alama ambayo mpaka leo hii anaikumbuka.
Sisi tukupongeze sana, kazi umepata na foundation inaendeleaje?
Foundation pia inaendelea kufanya kazi, lakini pia na kama nilivyosema awali kwamba hamna kipindi ambacho serikali inaendelea kuamini vijana kama serikali ya Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, ambayo kuna nafasi zilitoka Ajira Portal, kuna watu ambao tuweza kuapply. Inshallah mimi nilikuwa miongoni mwa niliobahatika na kuaminiwa na kuajiriwa na serikali ya awamu ya 6 kama afisa mtendaji wa kata ya Mswaha Korogwe. Kwa hiyo nipo katika mahafali namaliza, nikawatumikia wananchi kwa moyo wote.
Na ndio kazi ambayo ulikuwa unaitamani na unaipenda.
Sahihi kabisa, ndio kazi ambayo nilikuwa naitamani na kuipenda, kuwatumikia wananchi muda wote.
Na tutegemee labda utaongeza elimu tena kwa baadaye.
Ni lazima ndio, elimu ndio ufunguo wa maisha. Walimu wengi na malecturer wengi ambao nilikutana nao wananihusia wewe kwamba una wazazi, elimu ndio wazazi wako. Kwa hiyo ile jambo ni kabisa, nataka niwe dokta wa kwanza kutoka familia Mpakanjia na Chifupa. Dokta sio kutibu wagonjwa, bali dokta wa masomo. Naam.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Tuliyekuwa tunazungumza naye hapa ni Abdurrahmani Mohamed Mpakanjia, na kitu kimoja ambacho kinanifurahishaga sana kwake mimi, niseme sijui ni mtu wake wa karibu, ananitaga mama. Anapenda sana kuswali, anamjua Mwenyezi Mungu, na mara nyingi hata anapomposti mama yake au baba yake lazima chini kwe kuna maneno ya Qur'an. Na kitu ambacho pia nimefurahi ni amemaliza chuo na amepata kazi. Kikubwa tulichobakiza sisi ambao tunamfuatilia au wazazi wale marafiki wa marehemu Amina Chifupa, marafiki wa Mohamed Mpakanjia, ni kumwombea tu kijana huyu ili aweze kufanikisha na kufikisha ndoto zake ambazo anatamani zifike. Kwa sasa hivi anasema bado, lakini kidogo ameweza kuvuka hatua. Na sisi Global TV kupitia kipindi cha Mapito tutakuwa tunawaletea kila anachokuwa anakifanya kwenye kipindi chake, na hata pengine akienda kuanza kazi labda tutamsindikiza. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabuyanja, ninaye Rafael, yupo Zakaria, yupo dereva wetu Mzee Yusuf. Endelea kutazama na kufuatilia Global TV.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa, na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.